Jua kwamba ahadi ambazo Mungu ametuahidi sisi ni kubwa mno, ni nyingi mno na ni kubwa ajabu. Lakini sasa mara nyingi hatuzifaidi kwa sababu dhambi zetu zinatufarakanisha naye. Na hapa sizungumzii magari au majumba. Amen.
Amen.
Ninaomba nieleweke. Sizungumzii magari au majumba. Ninazungumzia Mungu. Ninazungumzia Mungu. Mungu na uungu wake. Nasema kwa Kiingereza God and his divine nature. Ile asili ya uungu. Ule uungu. Tunapungukiwa kuwa na ule uungu kiasi kwamba hatuna tofauti na Waislamu zaidi tu ya kusema sisi tunamwamini Yesu au wanamwamini Muhammad. Au sivyo? Navyoona mie kwamba hatuna tofauti na Wakatoliki, ingawa wao wakitoka pale wanakwenda wanakunywa bia kama kawaida, na wao kuwa na girlfriend na kuwa na boyfriend sio shida. Kwa hiyo na sisi tunakuwa hatuna tofauti nao. Lakini haikuwa hivyo tangu mwanzo. Haikuwa hivyo tangu mwanzo. Watu wa Mungu, Biblia inasema watu wale wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na kutenda mambo makuu. Amen.
Amen.
Watu wale wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na kutenda mambo makuu. Ikiwa hatutendi mambo makuu, ikiwa hatuna tofauti, ikiwa sisi ndio tunaona wachawi tunakimbia, tunaona mapepo tunakimbia, bado tunapungukiwa na uungu. Mungu anasema, na Yesu alisema kwamba yeye Mungu hamtoi roho wake kwa kipimo. Kwa hiyo mwana wa Mungu Yesu Kristo alikuwa ana roho wa Mungu bila kipimo. Na unajua ni kwa nini? Ni kwa sababu Yesu alikuwa ni mtiifu kwa Mungu katika mambo yote. Sijui kama umeipata hiyo point. Ni mtiifu kwa Mungu katika mambo yote. Na kwa hiyo, kwa sababu kwa vile alivyokuwa mtiifu na alivyokuwa mnyenyekevu, Biblia inasema naam hata mauti ya msalaba. Ndiyo maana Mungu akamwadhimisha sana na kumkirimia jina lipitalo majina yote. Lakini habari njema ni kwamba Yesu alisema sisi nasi tutakaomwamini yeye tutakuwa kama yeye alivyo. Na Biblia inasema kama vile yeye alivyo ndivyo na sisi tulivyo. Biblia ndivyo inavyosema. Swali ni je, hiki Biblia inachokisema kinadhihirika kwenye maisha yetu? Hiki ambacho Biblia inakisema kinadhihirika kwenye maisha yetu? Vile Yesu alivyokuwa ndivyo tulivyo. Mapepo yakimwona Yesu anapiga kelele na kukimbia, usitutese. Sisi tukiona mapepo ndio tunakimbia.
Vile alivyokuwa Yesu ndivyo tulivyo? Kama sivyo tulivyo, sababu ni nini? Ni kwa sababu tuna Roho wa Mungu kwa kipimo, yaani ule uungu ulio ndani yetu ni kwa kiasi kidogo sana. Kwa nini? Kwa sababu sisi sio watiifu katika mambo yote. Sasa leo, mchana wa leo, ujiapize kwamba nataka niwe mtiifu kwako Mungu katika mambo yote. Ndio jambo tu la kufanya kwako. Nataka niwe mtiifu kwako katika mambo yote. Ukishakuwa mtiifu wewe katika mambo yote, basi Mungu anakupa Roho wake bila kipimo. Na hivyo utajikuta wewe kama alivyokuwa Yesu ndivyo ulivyo. Amen. Nilisikia kuongea hivyo kwanza, alafu sasa tujifunze